Shukran Theodora Mrema kwa taarifa hiyo. Nako mkoani Geita, wachimbaji wadogo zaidi ya 500 kutoka nje na ndani ya mkoa wa Geita wamevamia hifadhi ya msitu wa Rwamgasa na kuanza kuchimba dhahabu kiholela na kuhatarisha afya zao na mazingira kwa ujumla. Eneo la Ilamanguza lililogunduliwa na wachimbaji mikaa kuwa kuna madini, ndipo wachimbaji wadogo na wakaona ni fursa kwao kuchimba kutokana na kukosa maeneo kwa muda mrefu na kuomba waachiwe eneo hilo ili wapate riziki za kuendesha maisha yao. Salma Mrisho anatujuza zaidi.
Hili pori limevumbuliwa na wakata mkaa. Hili pori la serikali, sio pori la halimilikiwi na mtu, mali ya serikali ambayo wachimbaji wadogo wadogo inatakiwa wafaidike kwenye hili pori dogo.
Si chini ya wiki mbili eneo hili la kijiji cha Rwamgasa, kitongoji cha Imalanguza, kupatikana kwa dhahabu na wachimbaji wadogo wakahamia hapa. Wamedai wamekuwa wakinyanyaswa na watu wenye fedha na kudai ni eneo lao na wawape 6% ya wanachochimba.
Hata juzi walikuja hapa kuwekeza, wakadai maeneo haya eti kutakuwa tunakatwa asilimia ili wao wawe kama vile wasimamizi wa eneo hili.
Ni kazi tu. Ni kwa nini mtufukuze? Ni kwa nini mtufukuze? Tupatie eneo tukiiba tunachoma moto.
Wanaona suala la kupewa maeneo linachukua muda mrefu.
Tunaomba serikali tukumbuke, itakapotukumbuke ituachie maeneo yote ambayo wawekezaji hawayatumii ili na sisi tujiajiri.
Eneo hili ni la msitu na hakuna mtu mwenye leseni, hivyo hakuna uhalali wa kuchimba.
Cha msingi unatakiwa kufuata taratibu za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuchukua majira ya nukta hilo eneo kuweza kujua kwamba hilo eneo liko wazi au lina mtu au lina leseni kwa tafsiri nyingine, au liko chini ya hifadhi ya misitu. Kwa hiyo kugundua eneo hakuwapi garantii ya kuendelea kufanya uchimbaji ambao zingatii sheria.
Tangazo limetolewa na wakala wa misitu ya kwamba wachimbaji hao waondoke eneo hilo kwani wamevamia msitu.
Tumeweza kutoa notice ambayo ilifika jana pale saa 6 mchana, na mpaka leo saa 6 mchana watu wameheshimu notice ile. Mpaka leo saa 6 mchana kulikuwa kuna watu 15 mpaka 20. Kwa hiyo tungeweza kusema zoezi hili limeendeshwa bila kuwadhuru wavamizi. Tumetoa notice ambayo watu wameondoka kwa hiari. Kinachofanyika sasa hivi, tunataka kuimarisha elimu kwa kuwashirikisha zaidi wadau wenyewe pamoja na kuimarisha ulinzi wa ule msitu ili uharibifu zaidi usiweze kuendelea.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.